Machozi yanamtoka, machozi yanamtoka. Kijana mdogo, kijana mdogo, na uzuri wake haikuchukua muda akalala. Cheza mahali pengine, sio kwenye madhabahu ya Bwana aliye hai. Cheza mahali pengine, sio kwenye madhabahu ya Bwana aliye hai. Na ninapohubiri Injili namna hii, nataka niseme kikombe chako kinaendelea kujaa kama yako machukizo. Maana kuna watu wametoka kwenye makanisa yao na hawakupenda kuja, lakini wakasema sasa kwa sababu wazazi wanatubania, ngoja tuende sasa Murubona, sasa ili tukapate muda. Umekuja hapa ili upate muda. Muda ndio huu ya kwamba unajaza kikombe cha ghadhabu ya Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya! Ni bora urudi ukiwa na Yesu aliye hai. Nasema kweli, nasema kweli. Ndio maana utaona watu ingieni ndani, kuna vitu vinajivutavuta, vinaongea ongea, kwa sababu wameaga nyumbani kwamba tunaenda kwa mkutano ili wapate na muda wa kuongea, kuchatichati. Ghadhabu yake ni kubwa mno. Ndio maana amenituma nikwambie ya kwamba hayo unayoyafanya yanatunzwa, yamewekwa kwenye kikombe. Na kuambia mama yangu, na kuambia wewe mwanaume ambaye umeoa unampiga mke wako, hayo unayoyafanya yanawekwa kwa kikombe, yanatuzwa kwa kikombe. Umemfanya mtoto wa mwenzio ni ngoma, unampiga tu. Wewe ni mtu usiye na akili, maana Biblia inasema mke ni mwili wako. Unaanzaje kumpiga mke wako kama hauna mapepo? Mapepo yametawala kwa sababu ya mchepuko. Michepuko. Nakwambia kama kuna kitu kinajaza ghadhabu ya Mungu haraka, kinajaza kikombe cha ghadhabu ya Mungu haraka, ni michepuko. Nilikuwa namwambia dada mmoja, alikuwa ni mjumbe wa kuzimu. Alikuwa ni mjumbe wa kuzimu. Alitumwa kwa ajili ya kufanya mambo yake, baadaye akakamatwa na nguvu za Mungu. Alikuwa ni mchawi mkubwa. Akatumwa kwamba kakamate hawa vijana wanaohubiri Injili, kawaangushe kama walivyoangusha wengine, asijue ya kwamba tumeandaliwa na Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya! Baada ya kuniangusha akaanguka yeye, na baada ya kuanguka sasa akawa ananiambia, akaniambia, baba, nataka nikwambie, mimi lengo langu lilikuwa ni wa wachungaji. Mapepo yanalalamika, yanasema kwa nini wewe unanipeleka kuniombea kanisani? Mimi nataka uniombee ofisini. Wachungaji mnaombea ofisini na milango imefungwa, ole wenu. Kuna ajenda za siri. Vijana wana maombi, unamwombea kipindi, mlango umefungwa, ole wako. Mimi nilijifunzaga zamani, kimekuja hakitaki kuombewa na wengi, kinataka kiombewe chenyewe. Kinasema nataka ofisini, ofisini hapana, kanisani. Ase tamkamata nani wewe? Kanisani piga pawa, mapepo yale yakatoka, akaleta matunguri yakachomwa. Injili ya Yesu haisemi mchawi afe. Nataka nikwambie, maana kuna watu hapa mmekazana, wachawi wafe, wapigwe, wafe, wafe. Mungu afurahi kufa kwake afaye katika dhambi. Kama una mchawi, kama uko mchawi hapa, hizi ndizo habari njema kwako. Leta uchawi wako tuuchome, wewe uwe huru kwa Yesu aliye hai. Hiyo ndio injili ya kweli. Haleluya, haleluya. Sisi Wabaptisti ni watu wa neno, hatuhubiri propaganda. Maana kuna watu mmeambiwa walete